Mimi si mkuu wako eh? Haya, toka. Hmm? Haiwezekani. Kumbe wasaliti tunao mumu eh? Unatuma wasaliti tunao. Sasa tumia kila mbinu mwanao awezi kukubaliana na hili swala, sawa?
Sawa mkuu.
Na kakako iwapo ataendelea, naona kabisa unakwenda kumpoteza, unakwenda kumpoteza. Sitaki kabisa ingie hili swala la urithi wa mwanao. Wewe pambania kila hali, sawa?
Moyo wangu una simanzi, kilio hakikauki, husia wa marehemu. Husia.
Ehe, afadhali tumekutana. Hivi wewe Kipete, hivi hii kazi ya umbea umbea ndugu yangu utaiacha lini? Haya, aliyekwambia utangaze tangaze kwamba kuhusu msiba wa kakaangu mimi ni nani?
Aisee, hii inaitwa tenda wema uende zako hizi. Yaani ushatenda wema, sasa unaenda zako. Wanasemaje wale walimwengu eti shukrani ya punda mateke. Mateke nayaona sasa. Mimi nimejitolea kimoyo mmoja, kiroho safi, kwa kuwa George marehemu nimeishi naye fresh kabisa. Hana baya marehemu, marehemu mtu mzuri, marehemu mtu wa haki. Eh? Na mimi nikatendea haki kutangaza msiba kwa maana watu waje msibani. Haya, nilichokosea hapo ni wapi?
Kipete, we ni mtoto wa kiume, hii kazi ya umbea umbea umetoa wapi? Yaani unapita unawatangazia wanakijiji msiba msiba msiba, kakwambia nani kwamba tangaza kuna msiba kwa fulani?
Siachi leo wala kesho ahera. Wewe una uchungu gani? Wewe una furaha hapo, umeambiwa za chini chini hizo. Umeambiwa kabisa wewe ukio kitoto cheupe kile cha marehemu ulikuwa unakitamani muda, wewe furaha unayo.
Oya Kipete, tuheshimiane hizo dharau. Yule ni shemeji yangu mimi, hata kama kakaangu kafariki, shemeji yangu atabaki kuwa shemeji yangu na mheshimu. Oya Kipete,
Eh, nipe mtaji baba, nipe mtaji.
Kipete,
Serikali ipo, mchana kweupe naonekana nimeshikwa. Yaani ukinigusa tu hapa nagalagala. Nitagalagala hapa, utoamini. Magonjwa yangu wote utanitibia wewe, nina kifafa, nina kifadulo. Haya, shika, piga, piga.
nisikilize nikwambie, nakuacha, sio kwamba ndo tumemalizana, nitakutafuta.
Tulia na mimi nikwambie, na yangu hapo hapa sijamaliza. Utanitafuta muda gani? Wewe umekuwa wananchi, mnamtafuta mtu kwa tochi. Niko hapa, maliza hapa hapa. Alafu nikwambie tu serikali ipo na unachokiongea nahisi kabisa wanakijiji wapo wanasikia.
Kwani wewe unanijua mimi? Unanijua mimi? Oya Kipete, nitakuchafua sasa hivi nakuacha kwa leo, lakini nahakikisha nitakutafuta.
Ha! He. Baba, kwa taarifa yako, kwa taarifa yako nikupange Joni. Majirani wote wamesikia unachokiongea. Majirani, wananchi, Joni amesema atanitafuta, Joni kanishika. Nadhani mnazo rekodi mmezishika hapo. Nadhani mnajua kila kitu. Nikipatwa na chochote ni Joni kwenye familia yao na babake mdogo mchawi mwanga ule. Eh? Wewe Joni, hujui tu mwenzako nina kifadulo na kifafa. Sasa linikute jambo lolote, hii Kizimkazi chumba kimoja yote itajua. Wewe Joni utalipa, na hili swala linaenda kwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Ai, umegusa pabaya, huu moto umegusa pabaya.
Kivyovyote vile nitakutafuta.
Sawa, tutafutane kama toche. Wewe unaumwa ni? Asa mtu kafa mimi nisitangaze? Ah, ningekaa kimya. Ungemzika wewe au? Kosa langu mimi kutangaza unanilaumu. Yaani wema wangu unaniponza. Nimekuwa feruzi au sio? Sawa. Wewe nitafute na mimi nikwambie tutatafutana. Eh.
Nafsi yangu ina majonzi, lakini siwezi kuvunja heshima ya mapenzi yetu. Husia wa marehemu.
Nimekusimamisha hapa ili nikuonye na nikwambie kwa taarifa nilizosikia msibani kwamba wewe unataka kurisishwa na Joni. Sasa mila zenu huko, mimi msiniletee. Yule ni mchumba wangu na ni mpenzi wangu. Kwa hiyo tafadhali, nampenda sana Joni.
Dada, mimi mwenyewe nalifahamu hilo. Mimi mwenyewe nimeambiwa tu kwamba nilisweti na shemeji yangu. Mwenyewe nimelikataa. Na sitaki hata kumsikia na sitaki hata kumuona. Nimekataa kabisa. Kwa hiyo dada yangu wewe kuwa na amani tu. Siwezi hata kulisiwa na shemeji yangu.
Sasa wewe naomba unisikilize. Wewe unataka kumuona au unataka kumsikia, lakini ndo nishakwambia. Naomba ukae mbali na mchumba wangu. Ninampenda sana Joni. Tutachukuana, yani utakuja kunichukulia mimi mtu mbaya sana, lakini mimi ni mbaya kwa mtu ambaye ananiingilia kwenye mambo yangu. Kaa mbali na mpenzi wangu.
Sitaki kurithiwa na shemeji yangu, husia wa marehemu. Sitaki kurithiwa na shemeji yangu.
Mke wangu, hii leo ni siku nzuri sana kwenye maisha yetu, na nilikuahidi nitakuleta sehemu nzuri kama hii, na nia ya kuleta kwenye sehemu nzuri kama hii kwa sababu nina upendo mkubwa sana kwako wewe tu. Wewe ndo mke wangu ambao mimi maisha yangu yote nakaa na kutegemea wewe, na hata nilipokuja kwenu kuja kuhitaji kuwa na wewe sikutumia nguvu sana, kwa sababu wewe ni mwanamke ambao tayari ushapita kwenye maadili mengi sana. Hata nikifa kesho shukuru, nakupenda sana tu. Unaona maji yanavyotembea sawa sana moyo wangu unavyotembea. Naamini hata nikiwa na wewe ni mwanamke ambaye kwanza napata furaha na enjoy maisha yangu yamebadilika. Nilikuwa chini, nilikuwa naombaomba, lakini imefika kati sasa hivi tuna nyumba yetu chumba kimoja tumekijenga cha udongo, hata kama ni kidogo, ni kidogo, lakini umeona hii Kizimkazi nina eneo kubwa mno na nina malengo makubwa sana, nichukue hii eneo nijenge nyumba kubwa kifahari sana. Ni nyumba ambayo tutaishi kwa amani sana. Kwa sababu yote nafanya kwa sababu nakupenda. Nakupenda Tunu kuliko jambo lolote unalosikia. Na malengo yangu makubwa sana, nahitaji mimi na wewe tuwe watu wakubwa na tuwe watu maarufu sana, kwa sababu hata nikifikiria kwenye maisha yangu yote ninayopitia mimi, hata nikiwa natembea naenda kufanya kazi zangu, moyo wangu wote upo kwako. Kaa ukijua hata kama nitakuja nitakufa leo kesho, lakini bado nakupenda maisha yangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Usije ukanisaliti.
Ndio.
Mume wangu, kiukweli bado nakukumbuka sana. Hakika wewe ulikuwa mume bora kwangu. Haya yote yanayoendelea siwezi kukubaliana nayo, hususani kwa kipindi hiki. Bora niende nikaishi kwa mama. Siwezi kukubali kulisiwa na mdogo wako. Ni heri nife nikufuate huko uliko kuliko kukubali kulisiwa na mdogo wako.
Sitaki kurithiwa na shemeji yangu, husia wa marehemu. Sitaki kurithiwa na shemeji yangu, husia wa marehemu.
Dada, mbona huli chakula?
Wewe Ashura, mbona huli chakula?
Mama, mi kuna kitu ambacho inaniumiza sana akilini, tena inanitesa sana moyo.
Kitu gani tena?
Kuhusu hili swala lililoongelewa msibani. Unajua vizuri Tuma bado ni binti mdogo sana, Natoka mume wake amekufa hata mwezi haujaisha, lakini kashaanza kuambiwa habari ya kurisishwa. Na ukiangalia mwanaume ambaye anatakiwa arisishwe naye ni shemeji yake. Hivi mama, kwa nini wasituache vijana tufanye maamuzi yetu wenyewe? Kwa nini mila zao za zamani wanatuletea sisi?
Mwanangu, kwani hayo walioyasemea pale walipoyaongelea, si bado wana ukoo watanani watakuja kuongea? Upande wa mwanaume, upande wa mwanamke bado hajakaa hapo, si bado 40 nini, bado hajatoka nje. Kwani umeona kwamba watakabidhiwa leo leo na atarithishwa hivi hivi? Si mpaka ukoo wote wakae pamoja, upande wa mwanaume, upande wa mwanamke. Ndio hicho kikukoseshe kula. Hebu tuendeleeni kula wanangu.
Ila mama, hayo mambo ya kulisiwa si kulisishwa, mimi hata siyaelewi, bado kijana mdogo mimi.
Na wewe
Mama, vipi kuhusu usia wa marehemu? Mbona wasikilize usia wa marehemu? Wanaupuuzia tu na wanaweka mbele mila zao potofu, mila za zamani. Hemu watuache vijana tufanye maamuzi yetu mama. Fatuma bado ni binti mdogo sana kurisishwa na shemeji yake. Hata angekuwa ni mwanaume mwingine tofauti na shemeji yake, lakini Tuma bado ni binti mdogo.
Sasa ubebuliko aolomeleke nani bamale msiba kuno kuko lemani ubebule kuteba moyo ubewelekaga mambo gene yayo ihaha ubebe galekage ulimi wako bokuponza yani humulaga bakwimala kikao benekele yani tulyagi bugala.
Na mama, kumbe unawasupport. Mimi kwanza sitaki kula mimi.
Sasa hata ukikataa kula sasa unakataa kula kwa ajili gani?
Dada, mbona unaondoka?
Moyo wangu una simanzi, kilio hakikauki. Husia wa marehemu.